Ni masaa machache tu yamepita tangu King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba pamoja na Mbosso waachie wimbo wao mpya ambao unafahamika kwa jina la Bhuji. Kama story ilikupita, shuka hapo chini na ukaniandikie comment verse ya nani ni kali zaidi kuliko ya mwenzake. Sasa nimeona pia baadhi ya comments huko Instagram, wengine wakisema Alikiba amemkimbiza Mbosso, lakini pia wengine wakisema Mbosso amemkimbiza Alikiba. Wengine wanasema kwa hii verse ya Mbosso kumtetea Alikiba ni kazi sana, wakiwa na maana kuwa Mbosso amemkimbiza sana Alikiba. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa verse ya Mbosso kidesign kama amerudia kwenye moja ya nyimbo zake huko nyuma. Yaani nimejaribu kusikiliza lakini mimi bado sijapata hiyo picha, lakini pia nitaendelea kufanya tafiti zangu nione ni wapi ambapo Mbosso amerudia. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa kwenye huu wimbo wa Bhuji ambao Alikiba amemshirikisha Mbosso hakuna ubunifu wowote, kidesign kama mambo ni yale yale kila siku, yani hakuna vitu vipya. I don't know, kwa wewe ambao unanisikiliza sasa hivi una maoni gani kama umeshasikiliza wimbo huu wa Alikiba na Mbosso? Huu unaona kuna mabadiliko yoyote? Kwa sababu King wa muziki wa Bongo Flava tunamfahamu Alikiba kwenye namna ya uandishi wake, lakini pia hata kwenye kuimba melody na vitu kama hivyo, lakini pia hata Mbosso tunamfahamu vizuri when it comes kwenye kuimba melody, uandishi huaga anaua sana. Lakini pia nikirudi kwake Alikiba kupitia Insta story yake, ameshare kipande cha Mbosso kwenye Insta story na kuandika umeua Kirungi. Ehe, jina la Mbosso lingine ni Kirungi, eh? Yes. Hii ikiwa na maana kuwa Alikiba ameikubali verse ya Mbosso Khan Mshede na amesema baba umeua. Lakini pia na hakika Alikiba atakuwa amekutana na zile comments za kusema kuwa Mbosso amemfunika Alikiba amemfunika yeye kwenye huu wimbo. I don't know. Kila mtu unajua ana sikio lake la kusikiliza ngoma. Kwa wewe ambaye umeshapata nafasi ya kuisikiliza ama kusikiliza wimbo huu mpya wa Alikiba Bhuji, una maoni gani? Unadhani nani amemfunika mwenzake? Verse ya nani ni kali kuliko mwenzake? Ila ukiniuliza mimi personally, mimi naweza nikasimama kwa Mbosso kwa sababu nimesikiliza verse yake. Mbosso bana, kwenye uandishi huyu jamaa ni mtu mwingine kabisa. Sina maana kwamba Alikiba hajafanya vizuri, Alikiba amefanya vizuri, lakini ukisikiliza verse ya Mbosso yani unatamani usikilize tena, you understand? Lakini pia hata Alikiba naye amefanya vizuri kwa nafasi yake, lakini mimi ukiniuliza Nikitoz, verse ya nani umeikubali, nitasema verse ya Mbosso mimi, lakini sijajua wewe. Hebu niambie hapo chini, verse ya Alikiba na Mbosso ipi imekuvutia zaidi? Kama Alikiba mwenyewe ameshakubali kuwa Mbosso ama Kirungi ameua kwenye wimbo, wewe mimi ni nani nipinge? Hebu niambie hapo chini kwenye comment verse ya nani ni kali zaidi kumzidi mwenzake. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2 na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Mpaka baadaye, bye bye.